Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Upo wapi mume wangu? Ukimya wako unanichoma kama sindano ya moto.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Mapenzi haya ni kama bahari, hayana ramani. Nimezama, lakini sielewi kama yatanirudisha ufukweni.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Moyo wangu unalia kwa sauti ya kimya. Natembea nacheka, lakini ndani kuna mvua ya maumivu isiyokauka. Da,
Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu, tunaishi kwa tumaini, na bado tunasimama, bado tunaishi. Machozi yakitiririka hayana mwisho, lakini nafsi inaimba, bado na Mwokozi. Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu, tunaishi kwa tumaini, na bado tunasimama, bado tunaishi.
mbona unanifatafata? Sikiliza nikwambie, hapa nilipo nishachanganyikiwa. Naomba na wewe usizidi kunichanganya.
Najua unahangaika kumtafuta mume wako, ila mume wako akiwa kwako, akitoka ni wa wenzako. Zuu, njoo nikuonyeshe dunia bila maumivu.
Keni, moyo wangu mimi sio nyumba ya kupanga. Usiwe mlango wa dhulma kwa mtu mwenye jeraha.
Chozi lako linatoka usipothaminiwa, na sitochoka kupambana. Nitafanya kila liwezekanalo ili uwe wangu.
Siogopi kiza nikiwa na imani, hata jangwani nitapata maji.
Nipe moyo wako, nipe moyo wako, usiniondokie, usiniondokie. Nipe moyo wako, nipe moyo wako, nisikose, usinikose.
Kaka, samahani. Ninahitaji msaada wa dhati sana, maana kiukweli nimepotea na sijui pa kuelekea. Kumbukumbu zangu ni kwamba nina familia sehemu, lakini sijui ni wapi.
Unajua nini? Huo utapeli ni wa kizamani. Sasa hivi haufanyi kazi bro.
Kaka, mimi sio tapeli na sijui kimenitokea nini katika maisha yangu.
Usijichanganye bro, nitakuitia mwizi sasa hivi.
Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu, tunaishi kwa tumaini.
Kacho yupo katikati ya pumzi na kivuli, hawezi kuzuia mipango yetu tena. Na Zuu naye yupo mtupu, hana tegemeo tena. Ni wakati wa kumtia doa kwenye mwili wake. Yule ni binti yangu, hivyo mimi ndiye mwenye haki ya kutoa zawadi hii.
Mikono ya wachawi imeshika ndoto, moto wa hila unateketeza mioyo, lakini jua litachomoza tena,
Keni, mazoea na babangu ameanza lini?
Zuu, mimi nimemletea tu mzee wako dawa, aliniagiza.
hatutaogopa, tutakufa tena.
au kuja kumtembelea mzee wako dhambi?
Tangu lini ukawa na moyo wa kusaidia? Dunia hii ina mambo kweli.
Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu, tunaishi kwa tumaini, na bado tunasimama, bado tunaishi.
Baba, nina jambo zito ambalo hata moyo wangu hauwezi kuubeba.
Binti yangu, dunia ni kama jua, linavyozidi kuangaza, macho ya wengi hufumba. Hebu fungua mzigo wa kifua chako.
Kacho baba, sijui amepatwa na nini tokea jana hapatikani kwenye simu na mpaka sasa hivi hajarudi.
Huenda amekuchoka binti yangu, na amepata mti wa kivuli, ameamua kupumzika.
Baba, hujawahi kuwa mwema kwangu hata wakati wa shida.
Binti yangu, usihukumu kivuli bila kujua mti unaokitengeneza. Mumeo alivaa ngozi ya kondoo, lakini kumbe ni fisi.
Sijui niegemee nguzo gani katika majaribu haya.
Zuu, wahenga wanasema asiyesikia sauti ya moyo wake huamini vicheko vya watu wengine. Kuwa mvumilivu, yote yatakwisha.
Huu moyo umechoka kupigana na vita visivyo na mwisho. Sipumui, sipati majibu. Ah, nimechoka.
Du, kaka, uko sawa kweli? Mbona kama unaonekana umetengwa na dunia?
Samahani dadangu, hapa nilipo njaa inaniuma sana. Naomba unisaidie chochote kitu niweze kuingiza mdomoni.
Unaitwa nani kwani kaka?
Hilo swali hata mimi mwenyewe najiuliza. Sijui nitokako wala niendako.
Du, pole kaka. Mimi nitakusaidia, maana binadamu tumejaa kila aina ya matatizo.
Kweli umeamua kunisaidia dadangu?
Ndiyo, ila naomba msaada wangu usije ukaniponza, maana dunia ina rangi nyingi.
Kacho mume wangu, ni lini utarudi? Au macho yangu hayastahili kukuona tena? Wanasema mapenzi ya kweli hayasubiri majira, lakini moyoni mwangu majira yamegeuka mishipa ya subira. Lakini siwezi kumsujudia mtu asiyejua thamani ya ukimya wangu. Ama kweli kimya cha mume sawasawa na kiza cha kaburi, hakisemi lakini kinafunika mengi. Keni, umefuata nini kwangu?
Nuru ya jua imekuwa kali sana kwangu, siwezi kupata amani huku najua unaumia.
Moyoni mwangu ni jangwa na kila neno lako ni moto. Sikuhitaji na wala sihitaji huruma iliyobeba tamaa.
Kwani ni vibaya nikisikia sauti yako ikisema asante? Hata jani kavu husemewa na upepo.
Isembuse moyo wa mwanamke aliyeachwa na mwanamume wake gizani.
Wewe sio upepo Keni, wewe ni kimbunga kinachojifanya faraja. Na kama kuna jambo ambalo silihitaji kwa sasa, basi ni wewe. Toka nyumbani kwangu.
Sawa, lakini hata mlango unaofungwa kwa hasira huachwa wazi kwa ukimya. Acha niende. Bye.
Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu, tunaishi kwa tumaini, na bado tunasimama, bado tunaishi. Machozi yakitiririka hayana mwisho, lakini nafsi inaimba bado na Mwokozi. Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu,
Mume wangu, niambie upo wapi? Na kwa nini kila niliye karibu naye ananuka tamaa? Ah,
lakini tunaendelea. Njia mwanga ipo ingawa ni ngumu. Roho yangu inasema hakuna kufa, mwisho ni mwanzo. Tunaishi kwa sababu.
ndio hivyo shoga yangu, kama nilivyokueleza, haya ndo magumu ninayopitia.
Sikiliza nikwambie shoga yangu, yule ni mtu mzima. Hivi kwa akili yako anaweza kupotea yule? Huyo atakuwa kwa mwanamke tu.
Hapana, mume wangu mimi hawezi kufanya hivyo hata siku moja.
Usiwe mjinga, yule ni mwanaume na wanaume wameumbiwa tamaa. Cha kufanya, kwa sababu yule kamwaga mboga na wewe mwaga ugali. Kwa kuwa Keni anakutaka na wewe dili na Keni.
Nilitegemea wewe shoga yangu ninayekuamini utanishauri vizuri katika hili, lakini ndio umekuwa wa kwanza kunishauri ujinga.
Akili kichwani mwako, utachagua kusuka au kunyoa.
Nipe moyo wako, nipe moyo wako, usiniondokie, usiniondokie. Nipe moyo wako, nipe moyo wako, nisikose, usinikose.
Pokea kaka, ni chai ya tangawizi, inatuliza akili na moyo. Labda inaweza saidia kukumbusha jana yako.
Hii tangawizi mboni kama inanileta kwenye kumbukumbu fulani, alafu inanichenga.
Inauma sana kuona mtu akipotea na huku dunia inazidi kumwelemea.
Wewe ni mtu wa kawaida sana, lakini kwa namna fulani najihisi salama hapa. Nashukuru sana kwa kunisaidia.
Wengine huamini kusaidia ni utajiri, lakini kwangu haiko hivyo. Kuna baadhi ya watu hatukujifunza kuishi kwa raha, bali kwa maumivu. Hivyo si rahisi kukubali kuona mtu akipitia maumivu.
Samahani, naomba nikuulize, hivi tumewahi kuonana? Maana kuna kitu ndani yangu kinalazimisha nikuangalie zaidi ya kawaida.
Labda roho zetu zilionana kabla miili haijakutana.
Hii hisia sio ya kawaida.
Maneno yako, macho yako, ni kama kuna kivuli cha kumbukumbu kinatembea ndani yangu.
Wakati mwingine kumbukumbu hurudi si kwa maneno, bali ni kwa mishipa ya moyo. Niambie, moyo wako unakutuma nini?
Unanituma niulize, je, wewe ni nani hasa? Na kwa nini nahisi kama nimepotea kwa muda mrefu, lakini nimefika mahali ninapopajua?
Usilazimishe kukumbuka yasiyokumbukika, maana ukilazimisha unaweza ukavunja mlango wa roho yako mwenyewe.
Natamani sana kujua.
Usitafute jibu kwa haraka. Kuna majibu yanakuja kwa gharama ya maumivu.
Machozi yakitiririka hayana mwisho, lakini nafsi inaimba bado na Mwokozi. Tunaishi kwa imani, tunaishi kwa maumivu, tunaishi kwa tumaini, na bado tunasimama, bado tunaishi.
Karibu Swahili Image Pro. Tunatoa huduma za IT kama vile usanifu wa wavuti na programu. Kwa habari zaidi, tufuate kwenye mitandao ya kijamii Swahili Image Pro.